Hili silo tulilokwambia huko tukiwa Misri. Tuache tutumikie wa Misri, nguzo ya wingu mchana. Afadhali kuwatumikia kuliko kufa jangwani. Je, makaburi hayakuwepo, watukandamiza wanyonge, tuhurumie. Neno hili silo tulilokwambia huko tukiwa Misri. Tuwache tutumikie wa Misri, nguzo ya wingu mchana. Afadhali kuwatumikia kuliko kufa jangwani. Je, makaburi hayakuwepo, watukandamiza wanyonge tu. Musa inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono mwamba kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani. Musa inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono mwamba kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani. Simameni imara, msiogope, mkauone wokovu. Nikajifanyia utukufu kwa wenye mioyo migumu. Wataingia kuwatafuta, nami nitanyosha mkono. Wapanda farasi na magari yake Farao wataangamia wote. Simameni imara, msiogope, mkauone wokovu. Nikajifanyia utukufu kwa wenye mioyo migumu. Wataingia kuwatafuta, nami nitanyosha mkono. Wapanda farasi na magari yake Farao wataangamia wote. Musa inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono mwamba Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani.
Musa inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono mwamba Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani.
Musa inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi amenyosha mkono mwamba Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani.
Musa inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono mwamba Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi mwa mwovu Shetani. Musa inua fimbo usije gairi, nyosha mkono wako juu ya bahari na kuigawanya mara mbili, wana wa Israeli wapitie kati yake. Mara ngapi Bwana amenyosha mkono mwamba Horebu kutupigania, ndivyo Bwana anavyotuokoa mikononi.